Michezo ikiendelea kote nchini, shule mbalimbali za eneo bunge la Rabai zimekusanyika katika uwanja wa shule ya upili ya Kajiwe. Masoka Nixon, mkufunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Ribe, amehoji kuwa ingawa wamekuwa na muda mchache wa mazoezi, haikuwazuia wao kushinda mashindano hayo. Akiongezea, amewapongeza walimu wenza waliosaidia kuandaa wanafunzi vyema.
Training imekuwa kidogo sana kwa sababu ya jammed up academic calendar, sababu vile tunajua floods zilikula wiki 2, so tumerudi tunapata like 40 minutes za training. But nashukuru Mungu, we thank our chief principal pia kwa kutupatia muda wa kutrain, vifaa pia tumepata, tunashukuru. Na pia kumekuwa na organization mzuri sana ya Rabai Sub County, tumeona mashindano ya top notch, all the 17 teams deserve to be winners. Nashukuru sana fellow TMs, kuna Mr. Wino hapa, kuna Brent, jamaa wamechapa kazi sana, kina Sero the team manager, tunashukuru na walimu wote, wanafunzi, they deserve this.
Kwa upande wake, katibu wa michezo eneo bunge la Rabai, Chai Katama Steven, ametoa wito kwa serikali kuwaletea mgao wa fedha mapema, kwani walikuwa na changamoto kubwa wakati wa kuandaa michezo hiyo, hivyo kulazimu shule za eneo la Rabai kusimamia usafiri wa wanafunzi wao kufika uwanjani na kurudi shuleni.
Ni kweli katika maandalizi haya tulikuwa tumepanga kwamba ikiwezekana wanafunzi waweze kulala katika sehemu zile ambazo wanacheza. Hilo lingekomboa wakati na tukawa na michezo ambayo iko sawa kulingana na mipangilio yetu. Lakini tumekuwa na changamoto ya kifedha kwamba mashule kufikia sasa yanajikakamua, hayajakuwa na fedha za kutosha, ndiposa ikaonekana kwamba labda kwenda tukirudi tunaweza tukawezesha timu zote kushiriki. Ombi langu kwa serikali ni kwamba kwanza wazidi kutupatia usalama wa watoto, pili waweze pia kuleta pesa ile ambayo ni ya capitation to schools mapema ili maandalizi ya mchuano huu yakaweze kufanikisha.
Aidha, Fredrick Kiprotich, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Chang'ombe, pia mweka hazina wa michezo eneo bunge la Rabai, amehoji kuwa lengo kuu la kuweka michezo ni kutafuta kikosi cha kuwakilisha eneo bunge hilo katika ngazi za kaunti na pia kukuza vipaji vya wanafunzi.
The main aim of this game, one, is we need a team that is going to compete at the county level next week in Malindi. Na pili, pia tunataka kutoa talents kwa watoto. Wale watoto wako na talents, we expose them so that kuna scouts from clubs, from other sponsors, companies, other pipeline, KPA, so that they can be able to take these kids to academies.
Steven Chengo, mratibu wa michezo, amekariri kuwa nia ya kuweka michezo ni kuwezesha wanafunzi kufanya vizuri katika masomo na pia kuwakuza vipaji vyao ili waweze kujitegemea katika maisha ya baadaye.
Kwa siku ya leo tumeanza games zetu za soka kuempower our students to help them grow their talents so that in future hata kama kuna shida ya masomo to help ku grow their talents and then to achieve their future through their talents. We are looking forward to help them in future kwa sababu katika shule yetu sisi tuna support games because we have supported all games. The problem is that tuko na shida ya fields zetu, ni vile tuna host tu soccer, basketball tuko nazo ziko kando, but for soccer we are hoping that tutapata talents zenye tuta help them grow.
Thomas Chai, mwanafunzi na nahodha wa timu ya shule ya upili ya Ribe, amesisitiza kuwa kupitia michezo hii imewawezesha kukuza vipaji vyao kama vijana na pia imewaleta vijana pamoja kutoka sehemu mbalimbali.
Tumecheza mchezo mzuri, although si vile tulikuwa tuna expect kucheza, lakini tulikuwa vizuri, tumeshinda. Morale kwa team, tuna hope tutaendelea ku proceed tuende county. Kuna venye tumeinteract na watu wengi, yani tumeona ideas, yani vijana tuko talented. Ile kukaa idle ghetto nini tumeona hiyo kama tumevunja leo kwa sababu watu wengi wamekuja hapa. Ile kitu pengine alikuwa angefanya kibaya ghetto, lakini amekuja hapa sasa, amekuja kuenjoy ball. Yani ni kitu mzuri sana, fa serikali iangalie sana, yani vijana tuko empowered yani.
Na siku zote mashindano hayawezi kuwa mashindano bila ya mshindi na mshindwa. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka shule ya upili ya Kajiwe, eneo bunge la Rabai, gatuzi la Kilifi. Jina langu ni Fatma Yusuf.